Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha alikhwatu muslimun wa ayuha insaniya fi ayi makan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wake ambao kwamba ameujalia kuwepo katika maisha yetu, na kadhalika pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba ni wagonjwa ambao kwamba kadhalika wamepata sababu ya maradhi, pia na wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yote hayo ni qadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba ni wazima wa afya, halikadhalika wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa afya zao, wakushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikose hii fadhila za shukurani kumshukuria Allah juu ya hali yote ambayo kama mtu anayo. Atakiwa mtu aseme alhamdulillah ala kulli hal, kwa sababu tayari Allah ndio mkadiriaji ya hilo. Kwani yeye ndiye akatuambia inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio maalum. Yuko kwamba tumemkadiria kuwa aishi maisha ya dhiki, na yuko kwamba tumemkadiria aishi maisha ya furaha, maisha ya upendo, maisha ya amani, maisha ya mapenzi makubwa. Hata ikiwa amekula hajala anakuwa na furaha kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa ta'ala kashamkadiria kwa hivyo. Na kuna mtu tayari yeye ana dhiki kubwa, lakini huwezi kuifahamu kama ana dhiki kwa sababu hujamfungua ndani ya moyo wake. Moyo wake tayari unatabasamu wakati wote, na hii ndio ishara ya mwanadamu mwema, ndio ishara ya mtu ambaye kwamba tayari ameridhika na kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala mkadiria. Muda wote ana bishasha mzuri, lakini ndani yake anaungulika biljui wal atashi, kwa kiu na njaa kabisa, lakini tayari ameficha yale makucha yake. Halikadhalika anavaa nguo ambazo kwamba utamwisi kama huyu ni lodi, ana fedha, lakini tayari kumbe tu tunaambiwa umaridadi unaficha umaskini. Mtu kujiweka katika hali ya umaridadi vizuri, basi unaficha umaskini. Mtu anaweza kuhisi kama wewe kumbe ni umaridadi, ni lodi, kumbe ni maskini mashallah, ila tu kwa sababu umejitukuza, hukupenda kujiweka mchafu wala hukupenda kujiweka kwa sababu ndio unaumwa au vinginevyo, au kwa sababu una kitu ukaanza kuvaa matambara na masuala mengine. Tayari Allah alikadiria, unakitunza vizuri na unajitunza nafsi yako. Na hii ndio katika swala zima la unadhifu ambapo kwamba tumeambiwa mtu mwenye unadhifu ndiye ambaye kwamba anaingia katika hasanati. Naam, leo tunaingia katika nukta nyingine, katika nukta yetu ya nne, ambapo kwamba nukta yetu hii ni nukta ambayo kwamba inakwenda kumuona yule yule shetani Mahaba ambaye kwamba alikuwa akishirikiana na Ummi Subiani, lakini leo tutakuwa na huyu Mahaba mwenyewe kama yeye namna gani ambapo kwamba anakwenda kuyajaribu majambo fulani, majambo ambayo kwamba jini huyu Mahaba anakwenda kuyajaribu ni masuala mazima kwanza ya uhusiano. Tukisema uhusiano tunakuja katika nukta masuala, ikiwa ni masuala ya ndoa au ni masuala ya kazi au ni masuala ya masomo. Bima chochote ambacho kwamba uhusiano ni baina ya kitu na mtu au baina ya mtu na mtu au kitu na mtu, bi maana kuna mahusiano baina mtu na masomo. Kama wewe na masomo yako unapendaje masomo? Au wewe na bosi mnakaaje na bosi wako, na mahusiano gani na bosi wako? Au wewe na mke wako mnakaaje na mke wako katika mahusiano? Au wewe na masuala yako ya biashara unakaaje na masuala ya biashara yako? Kuna mtu na duka lake, baada ya kuwa afungue saa 1 anafungua saa 4. Kwa sababu gani? Huyu shetani amemtia uzito, na ndio tayari wale watu wale hufikia mahala wakafika mahala wakaenda sehemu mbaya, kwa sababu tayari wanapata ajizi kwenye biashara. Halikadhalika baadaye wakaenda kwenda kwa mkuhani, wakaenda wakatibiwa tiba za gharama kubwa, na hatimaye ni kwenda kuzidishwa maradhi, almaradhu ala maradhin, maradhi juu ya maradhi, kwa sababu tayari umekwenda kwa pahala ambapo kwamba silaiki wewe uende pahala ambapo kwamba hapana uwepo wa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu pamoja na wengi, hasa wale ambao kwamba wanasimama katika masuala ya kusaidia watu katika khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fanyianeni wepesi wala msifanyane uzito, bashirani kheri wala msifukuzane. Leo mtu anakwenda sehemu anahalifiwa jambo, yeye mwenyewe anaogopa mara pili kuenda, kwa sababu aidha bei alotajiwa au pengine majambo ambayo masharti yalikuwa ni magumu mazito. Hata majambo yake mtu yule anakuwa ni mwenye kutapata na kuhangaika, na shetani huyu ndiye anamsababishia kumpeleka kule ambapo kwamba tayari kunapata masababu hayo. Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 115 sura Nisai anasema, waman yushaqi rasul, yule ambaye kwamba atashaka jambo la Mtume Muhammad kama jambo la tiba hili, wayatabi ghaira sabili mu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, bimaana ukaenda kwenye tiba ambazo kwamba sizo wanazofanya waumini, ukaenda tiba za haramu, basi Mwenyezi Mungu asema nuwallihi matawalla, tumwelekeza kwa anapotaka mwenyewe, tumwelekeza na shetani hapo naye anakuja anakuelekeza huko, lakini baadaye wanusurihi jahannam wa saati masira, tumwelekeza jahannam na hatimaye huko ni mafikio mabaya mtu kufikia sehemu kama hiyo. Kwa hiyo shetani anapenda wewe uende sehemu kama hizo, kwa sababu tayari yeye ameshaandaliwa kwenda katika moto na anataka ushirika. Hapendi kuona anakwenda moto peke yake, lazima ataka akishe yule ambaye kwamba ni swahibu wake, ni mpenzi wake, aende pamoja naye. Na maana Mtume akasema almar'u ahabba ayubathu almar'u ala ma ahabba, atafufuliwa mtu na yule ambaye alikuwa anampenda. Yubathu alabdu ala man ahabba, atafufuliwa mtu na yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo kama ulikuwa unapenda masuala ya ushirikina, utafufuliwa ushirikina. Unapenda masuala kuna mizimuni, utafufuliwa hali hiyo. Lakini kama ulikuwa unapenda watu wema, unapenda kujitahidi katika masuala khairati, utafufuliwa na watu walikuwa wanafanya jiddi, juhudi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya kuleta uwepo wa amani na maisha bora katika wanadamu. Na Mtume akatuambia man ghashana falaysa minna, aitu ghush, fanya ghush katika sisi, huyu si katika sisi. Hata kama masuala tiba haya hakutakiwa ghush, lazima tukafanye tiba ambayo ni sahihi, ile aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwasaidia wanadamu, kuwatibu wanadamu juu ya matatizo yao mbalimbali ambayo kwamba walikuwa nayo katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu yangu, shetani huyu mahaba anahusika katika masuala ya uhusiano, uhusiano ambao kwamba tayari wewe unahusika na jambo fulani. Yuko mtu tayari yeye au wewe mwenyewe hapo tayari unatuangalia hapo sasa hivi, wewe tayari umeshapata dhamana ya kwamba tayari wewe ukaajiriwe sehemu, wewe tayari umeshapigwa simu ya kwamba unaitwa na mtu fulani, wewe tayari kuna mtu ameshakuahidi kama tayari wewe anahitaji kuwa pamoja na wewe, mtengeze ile ikhtilati dam wa nasabi bishar'iyyati al-iman wal islam, mtengeze mchanganyiko pamoja wa nasabu, damu na ndoa ya kisheria ya Kiislamu. Lakini tayari kila siku namtafuta bado hajatoa jibu zuri. Kuna watu washafika Fumba, washafika Forodhani, washakwenda Verde, washakwenda wapi kutengeza masuala ya uhusiano, lakini hatimaye uhusiano huu unakuwa hauna stand mzuri, haunasimama vizuri, kwa sababu tayari huyu shetani huyu ana youth, ana wivu mkali, kaja kuvunja uhusiano wenu nyinyi ambao tayari nyinyi mmeutengeneza. Kwa hiyo nakwambia wewe ambao una hiyo hali, usifuge hiyo hali, usidharau neema. Hama hapo ulipo, njoo tuweze kutoa moja, tutengeze jambo ambalo kama tayari uhusiano wako wewe unaharibika haribika. Kabla hatujafika mahala jambo hili likaja likazongwa sana, ikawa tayari washakuwa watu wengi, tunasafiri safiri, hatupo tena, hakadha kwenda huku na kule, na wewe utafuta kwa tayari ni bize. Kwa hiyo inshallah hapo leo kwanza ulipo anza kutafuta ili tupate mahusiano mazuri, tukutegemeze masuala yako ambayo yapo. An-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, neema huwezi kuijua kama neema mpaka ikishakuondoka. Ikishakosa haipo tena, utajua kumbe hili kwa neema. Uhusiano, kipaji ambacho unacho usikidharau, kinaharibiwa. Elimu yako inafujwa, uhusiano wako unaharibika. Shetani huyu mahaba amekula ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atamkalia mwanadamu mbele, atamkalia nyuma, atamkalia kulia, atamkalia kushoto, ili akisha anamvuruga, anamvuruga kabisa tayari. Na huyu ndiye ambaye kwamba tayari alimvuruga baba yetu Nabii Adam alayhi salam, ika sababu Nabii Adam alayhi salam akatolewa katika janna, kwa sababu tayari huyu alichukua nguvu zaidi na akataka mkataba na Mwenyezi Mungu, ili ndio kwa sababu ya kumtelezesha baba yetu Adam, akala lile tunda ambalo kwamba alikatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'an Al-Araf anasema kupitia shetani huyu ambaye alikwenda kumtia hamu Nabiullahi Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema, Ibilisi alisema ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hajawakataza kula mti huu illa an takuna malakaini, isipokuwa amewakataza msile, mkila mtakuja kuwa malaika wawili, au takuna min khalidin, au mtakuwa wenye kukaa milele humo katika pepo. Kwa hiyo kuleni. Akawashawishi kula, Waqasamahuma, tena si hapo tu, akala kiapo shetani huyu akala kiapo, waqasamahuma, akawa inni lakuma laminan nasihin, mimi nakula kiapo, mimi ni mwenye kunasihini, kuleni Mola wenu akaji msikie milele humu peponi, hata kimwa malaika kuleni. Fadallahuma bighururin, akaonyesha dalili za kuwadanganya. Falamma dhaqa shajara, wakati walipokuja kuonja ule mti tu, badat lahuma sawatuhuma, zikadhihirika tubu zao, wakawa wako uchi. Watafika yakhsifani alaihima min waraqi ljanna, wakaanza kuchuma majani ya peponi. Wafasiri Qur'ani wakasema alshajaratul mauz, haya ni majani ya mti gani? Mgomba. Alwarq almauzi, haya shajara almauzi, haya majani mgomba. Wakakata ya peponi, wakaanza kujibandika kwa sababu wanaona aibu na haya. Watafika alaihima, wakajibandika kwenye tubu zao kwa kuona haya ya kile ambacho kwamba tayari wamekifanya, wamekataa Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, alam anhakuma, hivi sio karazeni kuhusu mti ule pale, wa aqul lakuma, na nikakwambieni, inna shaitana, haka huyu shaitani huyu, lakuma, kwenu nyinyi, aduu mubin, huyu ni adui aliko dhahiri kabisa, ni adui wa wazi, hana urafiki na nyinyi, hana wema. Asikuja shetani huyo kama mimi ni mwema, si mimi nitakufa hivi, nitakupa pesa. Huyu hana wema. Aliyemuumba mimi na wewe na yeye atuambiaje? Innahu lakum aduwwun mubin, shetani huyu kwa nyinyi ni adui aldhahiri. Inna shaitana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenye adui na nyinyi mfanyie kwa adui. Utamfanya vipi adui? Fika an-nur, fika an-nur, uje upate mambo ya kwamba wewe ukiyafanya utamtengeza uadui na utashinda, utamshinda kabisa shetani huyu, atakuwa hana nafasi ya kuweza kukuharibia majambo yako. Lakini kama utafika break, unatulia hapo ulipo, ukawa ni mwenye kuangalia tu na mwenye kusikiliza tu, hutaweza kufanikiwa, hutaweza kufanikiwa, kwa sababu Allah akatuambia wasari'u, kimbilieni ila maghfirati min rabbikum wa ridwan, kwenye msamaha Mola wenu na radhi. Ili ukimbie sehemu kwamba ukienda hapo utapata msamaha wa Mungu, ukienda hapo utapata radhi za Allah, kwa sababu utafanya majambo ambayo kwamba tayari yatakuwa yana uwepo wa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuwa anaridhia majambo hayo. Lakini kinyume na hapo, itakuwa wewe tayari unakwenda katika sehemu na hatimaye inakuwa ni habaan manthura, jambo lako itakuwa ni vumbi tupu, halina mafanikio, halina lolote ambalo kwamba lina tija, ilikuwa na ghadaran na ghush kabisa, mambo ya kudanganya, mambo ya ghushi na kuingia katika dhulman wal kufri na khasara khusrana mubina, ndizo ambazo kwamba zitasalia kwa kwako. Nyanyuka ulipo ndugu yangu, popote ulipo, hata kama uko nchi gani, lakini hayo umeyaona, basi usiweze kuvumilia. Fahamu hilo ni tatizo, fahamu hiyo ni shida, fahamu ni hospitali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fika pale ambapo kwamba watu wamekaa katika busati la Mtume, wamekaa katika stendi ya Mtume, wamekaa katika chumba cha Mtume, wamekaa katika tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio musabbibul asbab. Sababu zote hizi Allah ndio msababishaji. Ikiwa tayari na hawa binadamu au wachawi wamechukua nguvu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliomba ya Rabbi nipe hichi, mfanye hivi, kama yule ambaye kwamba alikwenda kumroga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi alifanikiwa? Alifanikiwaje? Habibul umma, Habibullah, Sadiqul Amin, kiongozi mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alipata mapigo haya ya shaitani? Nabiullahi Ayubu alayhi salam, vipi alipata mapigo hayo? Lakini mwisho wake Mwenyezi Mungu akashusha ilaji, kateremsha dawa kuwatibu waja wake hao. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kulingania dawa zake, walitokea wale ambao kwamba tayari walitaka asistendi katika swala hili la dawa, tayari wakaona hapa cha kumuharibia huyo hatuwezi tukamharibia. Walishamfahamu huyu nani? Huyu ni mtu ambaye tayari yupo katika uwepo wa Mungu, huyu yupo katika uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameletwa na Allah, hakuna ameweza kumharibia huyu. Lakini kuna majambo ukiyafanya, huyo Mungu tayari anakupa nguvu, unaweza kumfanya ukamharibu. Walimtafuta bwana mmoja ambaye ni mchawi, ni mganga kabisa, mkorofi pale Maka, aitwa Labidu bin Yahud. Labidu alikuwa ni mkorofi sana, na Abu Lahabi Amr bin Abdul Talib ndiye alitoa taarifa hii ya kwamba nitafutieni kuhani ambaye kwamba anaweza kumroga Muhammad, nitampa zawadi. Akatafuta Labid. Labid alipokuja kumwangalia kijana, huyu bwana ana nuru kila pembe, ana kipaji kikubwa, lakini vipi namfikia kumroga? Lazima huyu nimtafute njia gani ya kumfanyia.
Tukafunge mkataba na Mungu wake. Wakaenda katika Alkaaba. Kwenda katika Alkaaba, Balabidu akamwambia, tusemeni maneno yafuatayo. Mwambieni Mungu wake Muhammad, ya Rab, ewe Mungu wa Muhammad, anta rabbul Kaaba, wewe ndio Mola wa Kaaba hii. Ikiwa Muhammad ni mtume kweli, basi huu uchawi umfike, na kama Muhammad si mtume kweli, basi usimfike huu uchawi. Sasa ikiwa Allah atamlinda mtume wake asipate uchawi, wataamini kama tayari kwa Muhammad kakurupuka majangwani, kaja kujitangaza utume, kumbe si kweli, kaghushi nafasi ya cheo alikuwa nacho. Lakini Allah atakawaonesha na kupa nafasi na kupeni nguvu, mfikishieni uchawi ili muamini kama Muhammad ni mtume kweli. Je, mtamkubali? Mkisha kumkubali na mpa dawa, halafu mtashindwa kumdhuru huyo, hamtomdhuru na atakufa hatimaye, hamtomdhuru Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapooza viungo vyake 11 katika mwili wake. Tayari haya, aminini sasa kama huyu ni mtume kweli. Lakini vipi? Kwa vita tayari wameshakwenda na sheitani vichwani mwao, washakwenda mganga vichwani mwao, imani yao itakuwa ni ya juu juu, lakini haimo katika nafsi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wakaamini nafsi zao, lakini kama ni mtume kweli, lakini hatumkubali. Tushafahamu ni mtume kweli, lakini hatumkubali. Wakampiga vita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Daktari Jibril alayhi salam, akampelekea mawadhataini, akampelekea Qur'ani. Qur'ani hii kwa utaratibu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyofanyiwa na Jibril alayhi salam, ndio mtume akapona viungo vyake. Na si ndio huo ambao matatu mtaklidi na uiga. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisomea sura hizi? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maelezo juu ya sura hizi kwa watu waliorogwa, watu waliofanya mashaka makubwa, waliofanyiwa uchawi, ili kuwatoa na kuwanasua katika masuala yale ambayo anayo. Leo watu wamefanya misukule, leo watu wamepooza viungo vyao, akili zao zimecorrupt kabisa, watu wako majalalani kuna kota mataka, leo watu wako barabarani kuna mbio kama vile farasi, yani hawajui lifanyalo. Kwa sababu gani? Wamechinjiwa akili zao na sheitani huyu kana kuvuruga, ili hawajijui na hawafahamu wanalifanya. Allah akateremsha tiba na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapona bari Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Humu ndio mambo kwamba watu wanashindwa kumfahamu, watu wanashindwa kuifahamu tiba hii inapatikana vipi ya kuondosha hili rogo. Na kuna miti ambayo kwamba ukiitumia miti hii ndio unakwenda kuondosha hata mtu karogwa na nini. Na yule ambaye kwamba mimi nishachoka, nishashindwa, sipatikani mimi kwa kweli nishachoka, nishatumia gharama nyingi sana. Bado usichoke, hujamaliza vituo. Fika An-Nur, keti katika busati la mwangaza wa tiba, angalia tunakwambia, lakini baadaye inshallah nyanyuka ulipo, fika katika An-Nur. Tuje tumwelekee Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkopi Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi alizielekea shida za watu, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitatua matatizo ya watu kupitia Qur'ani na dua sahihi ambazo Mtume alizitoa ndani ya kinywa chake. Matarifu wetu wakaziandika vizuri, wakazikome vizuri. Haya Mtume aliyafanya kumfanyia fulani fulani, Mtume aliyafanya haya akamfanyia fulani fulani, hatimaye watu hawa wakapata nafasi nzuri. Ilaji zipo, lakini kukata tamaa ndiko kuna kushughulisheni mkashindwa kufikia majambo ya kheri. Msike tamaa, wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msike tamaa kwenye rehema za Allah, kwani Allah anafuta dhambi zote. Ikiwa Allah anafuta dhambi zote, vile vile Allah bari al-amradh jamia, Mwenyezi Mungu anaponyesha maradhi yote. Allah anaponyesha kila kitu, Allah anastawisha kila kitu, kinarudi katika asili yake, kinarudi katika hali yake. Ndugu yangu, tuangalia, usibaki ulipo. Nyanyuka, funga safari, fika Zanzibar kama uko nje ya nchi, fika Zanzibar kama wewe uko mikoani, fika Zanzibar. Ukishafika Zanzibar, ulizia kuna sehemu inaitwa Mombasa. Mombasa, barabara ya kuelekea Muungani, sehemu ambapo kunapatikana duka la Terry Shop. Ni duka maarufu sana, wafanyabiashara wengi walijua. Halikadhalika ukienda kwa daladala ni kituo unashuka Bisheri. Ukifika hapo basi kuna jengo la ghorofa rangi ya cream bati jekundu, hapo utakuta gate liko wazi. Humo ndio An-Nur na ndivyo inapatikana majambo haya ambayo kwa tumeeleza na tiba yake inapatikana hapo. Inshallah muweze kufika safari, tuwe pamoja kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwanga ni mti maalum ambao kwamba tayari huu unasagwa kuwa ni unga, ni mmea ambao ndani yake una kiazi kinapatikana chini ya ardhi. Kiazi hichi halikadhalika kinatengezwa katika mfumo maalum na kuchujwa. Baada ya kuchujwa ukapatikana unga unaitwa uwanga. Uwanga huu ni uwanga ambao kwamba unapotengeza katika dawa maalum ukauchanganyia dawa maalum, uwanga huu unakwenda kumfeli na kumsababishia yule ambaye kwamba ameingiza maradhi ya sihiri katika tumbo la mwanadamu na kuweza kufelisha na kuweza kuyatoa kabisa kupitia uwanga. Halikadhalika uwanga unakwenda kutibu katika maradhi ya mishipa kwa wale ambao kwamba wanapata maradhi ya kusinyaa mishipa ya nyonga, au halikadhalika mishipa ya nguvu za kiume, halikadhalika mishipa ambayo kwamba inataalaki na uwepo wa shinikizo la damu. Kwamba tunakwenda hospitali, anaambiwa damu yako wewe iko hivi, damu yako wewe imeshuka, mara inapanda mara inashuka, leo damu yako ni 4, kesho ni 6, kesho ni 8, alimradi dawa damu yako haina utulivu. Mti huo uwanga, kuna dawa ambazo kwamba ukichangia mwenyewe ukazichanganya vizuri, halikadhalika ukaweza kutengeza mfumo wa uji au ukatumia na asali, unakwenda kuiweka damu katika sehemu yake mzuri, kuiweka damu katika section yake mzuri, ambayo hapo itakuwa kuna grade mzuri, kwa sababu uwanga unakwenda kuchuja zile calcium ambazo kwamba ni za hatari wewe ambazo zimekupata kupitia masuala ya uchawi au ukwanga uliokuangiwa na wachawi.